Wamiliki wote wa ardhi na ardhi ambayo imeshapimwa kwa viwanja pamoja na mashamba wanatakiwa kulipa kodi ya ardhi kila mwaka, na kodi ya ardhi inalipwa kwa kipindi cha mwezi Julai mpaka Disemba 31, ambapo mmiliki anaruhusiwa kulipa kodi kwa kile kiwango anachodaiwa bila adhabu, tuseme faini. Baada ya tarehe 31 kile kiwango cha kodi kinachodaiwa kitakuwa kikitozwa faini au adhabu au interest ambayo mmiliki atapaswa kulipa. Tunaandaa utaratibu wa kuwafikisha mahakamani kwa makundi kulingana na maeneo, kwa sababu hizi ilani zimesambazwa kwenye maeneo tofauti tofauti hapa ndani ya manispaa. Kwa hiyo tutawapeleka kwa kulingana na maeneo ambayo wana hivyo viwanja vipo. Kwa hiyo itakuwa ni kwa makundi, na tutaandaa utaratibu ambao hautasababisha labda kero kwa wananchi au namna nyinginevyo, lakini wataingia tutawafikisha kwa makundi mahakamani. Kwa hiyo idadi tutaanza kundi la kwanza litajumuisha wananchi 209 ambao itakuwa ni maeneo ya Kizwite, Mazwi na Majumba Sita. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa bachi ya kwanza ya wananchi ambao watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu hayo mashauri ya kodi. Ofisi ya ardhi ya mkoa wa Rukwa ilianza mwezi wa Aprili mwaka 2020. Ndio tuliingia hapa rasmi, lakini shughuli tulizianza rasmi mwezi Julai mwaka 2020. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2020 na 21 tuweza kukusanya milioni 830 kwa mkoa mzima kwa kupitia halmashauri zote, yani yale maduhuli ya serikali kwa ujumla. Sasa wakati huo tunafanya hilo, hata hivyo hatukufika malengo ambayo yalikuwa yamewekwa na wizara ya kukusanya shilingi bilioni 2 kwa mkoa huu. Sasa mwaka huu wa fedha wa 21/22 lengo ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.5, lakini hadi sasa kiasi kilichokusanywa ni takriban milioni 480 mpaka kipindi hiki ambacho tunaongea. Hii ni robo ya tatu tunafika, lakini kiwango au mwitikio wa wananchi kulipa kodi ni mdogo sana. Ni kweli kwamba tumekuwa na changamoto hiyo ya wananchi wanaozunguka haya mashamba, hasa mashamba makubwa ya wawekezaji, kutokufahamu sheria au kutokufahamu ile mipaka ambayo ni ya hayo mashamba, kiasi kwamba wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa kuingia kwenye hayo mashamba aidha kwa kujua au kutokujua. Lakini ofisi yangu kwa muda ambao tumekuwa hapa mkoa wa Rukwa, tumejitahidi kwenda kuwaelimisha wananchi na kuwafahamisha na kuwaonyesha mipaka ambayo ndio mipaka halisi ya hayo mashamba husika. Kwa mfano kuna mipaka ya shamba la magereza huko gereza la Moro, labda kuna shamba la kuna mipaka pia ya shamba la Efata ambalo liko katika vijiji vya Msana Muungano, Songa Mbele, Sikaungu. Huko tumekwisha fanya ziara. Kwa mfano tulifanya ziara na mkuu wa mkoa mwaka jana hiyo 2021 mwezi ilikuwa Novemba nafikiri, Novemba, yes, Novemba, ambapo tulitoa elimu kwa wananchi, kwa viongozi wa vijiji vitatu vile vinavyozunguka hilo shamba, hiyo Msana Muungano, Songa Mbele na Sikaungu, na kuwaelimisha namna ya usimamizi wa ardhi ulivyo, na namna gani wanapaswa wasimamie ardhi yao ya vijiji vyao, lakini na namna gani wanatakiwa waichukulie ardhi ambayo si ya vijiji. Kwa hiyo Tumekuwa tukiendelea na utaratibu huo na tulishaufanya kwenye vijiji vingine vya wilaya Kalambo ambavyo vinapakana na ranchi ya Kalambo, na pia tulikwisha fanya uelimishaji tukishirikiana na mkuu wa wilaya ya Nkasi katika vijiji vya Mtapenda huko kwenye kitongoji, kwa mfano kitongoji cha Chewa ambako wananchi wana mzozo na wanagombana na mwekezaji wa shamba namba 13 na shamba namba 14 huko katika huko maeneo ya Mtapenda. Kwa hiyo ni wajibu pia wananchi nao kupokea hiyo elimu na kutii sheria kama mipaka jinsi ilivyowekwa na kutofanya taratibu za kuvamia mashamba hayo. Ujumbe wangu mimi ni kwamba wananchi wanatakiwa kulipa kodi ya ardhi na walipe kwa mujibu wa sheria bila kushurutishwa. Inapofika hatua ya kushurutishwa sio hatua nzuri kwa mwananchi, kwa sababu kwanza swala la kufikishwa mahakamani ni swala la fedheha kwa upande mmoja, lakini pia linahatarisha usalama wa miliki zao, kwa sababu usipolipa kodi maana yake unakiuka masharti ya miliki. Sasa sisi tunaweza kuona kwa nini tusifute hiyo miliki yako, kwa sababu hutii masharti ya ile miliki yako. Lakini pia kuna hatari ya kupoteza mali zako, kwa sababu ili kurecover ile kodi ambayo sisi tunakudai, tutalazimika kukamata mali zako na kunadi ili tufidie deni la kodi. Sasa tusifike huko. Wananchi wanapaswa kulipa kodi tu kama wajibu wao kwa kila mmiliki, na wale ambao hawajapata ilani hizi za kodi wanatakiwa waende ofisi za halmashauri ambazo ziko karibu yao. Kwa mfano, kwa watu walioko ndani ya manispaa ya Sumbawanga wanapaswa waende pale kwa mkurugenzi ofisi ya ardhi ili waweze kukadiriwa kodi zao na wajue madeni wanayodaiwa ili wayalipe kabla hatujawashukia. Kwa hiyo ni wajibu wao sasa kulipa kodi ili taifa pia lisonge mbele, kwa sababu kodi ya ardhi ni sehemu ya fedha za serikali ambazo zinakusanywa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Andaa ilani zipatazo 250 ambazo zimeanza kusambazwa leo hii.
Hizi ni za hawa wadaiwa wakubwa.
Wadaiwa wakubwa au wanaodaiwa kiasi cha milioni 1 na kuendelea. Na hizi ilani zina thamani ya shilingi milioni 999,168,000 ambazo wanapaswa wamiliki walipe hizo fedha. Kwa ujumla deni ambalo liko kwenye mfumo wa kodi kwa wananchi kwa viwanja mbalimbali kwa mkoa mzima liko takriban bilioni 6. Sasa kwa wale wananchi ambao hatutawafikia kwa kuwapa ilani, ni vema wakaenda wao wenyewe kwenye halmashauri zao wakakadiriwa kodi zao ili waweze kuzilipa kwa wakati na kuepuka hii adha ya kukamatwa mali zao au kufutiwa miliki.